Wa Kaskazini.
Nadhani kaka Jordan akirudi hapo utakuwa unaendelea naye.
Mimi naweza kuendelea, watakoma hapa. Mimi kwa kweli sina simile, lakini okay. Haya, endelea tu, mimi nitakuwepo hapa.
Yaya mbona yaya acha yaya mbona
Aya, naombeni
Tutakuachia room peke yako,
unatisha? Yaya mbona unatisha watu?
nisiingiliwe, naombeni mtu Njunwa, tafadhali, tafadhali Njunwa, na huu ndo muda wangu sasa.
tutakuachia room peke.
Alafu pia nimemuona Mheshimiwa Peter Msigwa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mbunge mstaafu na sio Mchaga. Naombeni mumpandishe hapa kama mnataka kujua historia ya Chadema atawaambieni.
Huyo si mtamfukuza muda sio mrefu.
Naombeni mumpandishe hapa. Ngoja basi, si utulie nani we Hamis nani yaya, naomba umshushe Hamis tafadhali.
Hapana, siwezi nikamshusha, lakini Battery wewe unazungumza, yani ukifuatilia interventions zako pengine umeshazungumza hapa more than anyone else.
No, sijazungumza kabisa, sijatoa
Endelea, endelea, nimeisikia sana hapa. Endelea na pointi yako, acha hao wengine wanaozungumza, nitadili nao mimi.
Okay. Alafu kama unashindwa moderator, unaweza ukanipa moderator, nitakusaidia vizuri.
Utafunga room wewe, tunakujua.
Hamna upati, hamna hiyo upati.
Okay, Chadema sio chama cha Wachaga. Niwaambie hivi, kuanzia Chadema imeanzishwa mwaka 1900. This is actually very very shameful kwamba tuna move from Magufulification Umoja Party kuja mpaka kuanza kujadili Chadema. Lakini kama ndio hivyo mmeamua, la ng'ombe ameamua kutudirect huko, mimi nitaenda huko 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 ambako analeta ukabila huyu mtu. Chadema ilivyoanzishwa mwaka 1992 haikusimamisha mgombea wa rais 1995 mpaka 2000 haijasimamisha, 2005 ikamsimamisha mgombea wa namba 1 ambaye alikuwa ni Freeman Mbowe Mchaga. 2010 ikamsimamisha Dr. Wilbrod Slaa ni Muiraki wa Mbulu, mtu wa Karatu huko. 2015 ikamsimamisha Lowassa ni Mmeru, mtu wa Arusha. 2020 ikamsimamisha Mheshimiwa Tundu Lissu Mnyaturu, mtu wa Singida. Mwenyekiti wa Chadema ni Freeman Mbowe Mchaga. Makamu mwenyekiti wa kwanza bara ni Tundu Lissu Mnyaturu. Makamu mwenyekiti namba 2 ni Mzanzibari. Katibu mkuu Mnyika, Mnyika sijui ni Mpare, I don't know, simjui hata kabila lake. Katibu mkuu msaidizi Salim Mwalimu ni Mzanzibari. Uje kwenye baraza la wanawake huku mwenyekiti Mzanzibari. Alafu
Mnyika Msukuma,
oh, Mnyika kumbe ni Msukuma.
Mnyika ni Msukuma,
I never knew that.
Sio kweli, sio kweli, si kweli.
Mimi siangalii
Wewe
bwana nani, naomba nisiingiliwe tafadhali, naomba nisiingiliwe.
wa gani wa Dar es Salaam?
Akaletwa nani huyu, akaja huyu nani, ukija kwa wanawake huku, nilikuwa naongelea habari ya wanawake, mwenyekiti ni Mzanzibari, sijui katibu mkuu Ruge nafikiri ni mtu wa Mwanza nafikiri, I don't know, I'm not sure.
ni Mkuria, Mkuria.
Okay, Battery, naomba unisikilize. You have made your point kwamba sio yani, no.
Ngoja kwanza nani Yahaya uweze ukanipangia.
Kwa kuwa sasa hivi you are belaboring the point. Umeshatengeneza point yako kwamba Chadema sio chama cha Wachaga na kwamba ukiangalia katika uongozi kuna mix and match ya makabila yote. What is your next point?
Okay, nilikuwa nataka niweke hiyo, ilikuwa ni point number 1, niweke clear kwamba hichi chama, mimi mwenyewe ni Mchaga, sio mwanachama wa hichi chama, sio mwanachama kabisa. Lakini kama nani Liang'ombe wameamua kuja na Sukuma Gang kuanzisha chama cha Umoja Party, which is fine, kwa sababu ukabila ilikuwa ni lugha mama ya Mheshimiwa hayati Magufuli. Alikuwa anapenda ukabila sana. Kwa hiyo sasa hata ukizingatia kwamba alivyofariki tu, kuna mtu mmoja Msukuma alitoka akaitisha vyombo vya habari press conference, akasema tumehujumiwa, Wasukuma tumehujumiwa. Huyu mtu hajafa hivi hivi, ameuawa. Kwa hiyo kama wameamua
Naomba nikupe taarifa kidogo, ukimaliza niruhusu nikupe
tafadhali bana, tafadhali, tafadhali. Kama wameamua kuja na chama chao hakina shida, lakini mi nachotaka nikwambie moderator, kama hapa tunaanza kuongea masuala ya ukabila, udini, tukianza kuongea habari za ukabila tutakuja kwenye udini, alafu tutakuja kwenye huyu ametokea mkoa gani, alafu tutakuja kwa huyu ni sijui wa kijiji gani. Kama ndio hivyo tunataka tuendelee, that's fine, it's okay to me, it's okay. Lakini moderator, naomba utulidi kama ndio huko tunataka tuende. Sisi ni Watanzania, sisi ni Watanzania. Mimi mzazi wangu alikuwa ni mwana CCM na mimi niliacha kuongea naye, mzee wangu niliacha kuongea naye sana kwa sababu yeye alikuwa ni mwana CCM. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ngoja basi, kwa nini msitulie dawa ingie?
Huna adabu wewe.
Tulieni dawa ingie. Shida yako nini? Utapata muda wa kuongea, utaongea eh? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka niseme ni kwamba ili swala la kuleta sijui ukabila na nini, hichi chama kimeanzishwa na Sukuma Gang. It's fair to say na mwenyekiti wake ni anaitwa ni Seif Maalim Seif. Yaani hilo jina lenyewe limenishangaza sana kwa sababu limenikumbusha Comrade of Democracy ndani ya Tanzania, hayati Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo mwenyekiti huyu Seif Maalim Seif ameamua sasa, na taarifa za chini chini ni kwamba Ndugai ndio anayefinance hichi chama. Ndugai amefinance hichi chama pamoja na Bashir Wali na Humphrey Polepole.
Una ushahidi kwa hao unawatuhumu?
Ushahidi lakini na ushahidi not correct bwana.
Naomba utulie, tulia, tulie.
Taarifa, naomba nikupe taarifa kidogo afu uendelee.
Naombeni mtulie, naombeni mtulie. Na taarifa utatoa baada ya mimi kumaliza kuongea. Sasa CCM sasa inaenda kuporomonyoka kwa sababu mama huku Tanzania bara huku hana nguvu.
Wewe umejuaje hana nguvu?
Watu wana vision 2025.
Huo ni uongo, acha kupotosha watu.
Umejuaje wewe beteri?
Nikupe taarifa.
Yaya, unanilinda unilindi, mbona ulikuwa unamlinda Liang'ombe?
Endelea, endelea ndugu yangu, hao wanachochea tu hapo, endelea.
Ah, kwa hiyo nikija nikianza kuchochea usinishushe tafadhali sana.
Nitakuteremsha wewe, una sauti kali sana, nitakuteremsha.
Ah, sasa hiyo sio fair, hiyo sio fair.
Yaya, naomba nafasi haya nikaongee kidogo, mimi siongee yaya.
Alafu naomba moderator pia.
Utafunga room wewe, tunakujua.
Endelea basi.
Endelea, unaomba tena moderator wa nini? Endelea.
Haya, naomba niendelee. Sasa hawa nani Umoja Party ni wale watu ambao walikuwa wanaamini sasa Mheshimiwa Magufuli alikuwa na kwanza ni, sio mheshimiwa, to me is not even mheshimiwa, nimuite tu hayati Magufuli.